Hello, inakuwaje? Of course, natumai uko poa, mishe zako unafanya kama kabisa. Sasa ambacho unafaa ukifanye ni kuhakikisha kwamba unatucheki kupitia YouTube ya kwetu, unafanya kulike mwanangu, share na pia comment ya kwako inakuwa ya kusaidia kinoma sana. Sasa leo hii mwanangu nikusogezee story ambayo imeweza kutamba sana kwenye mitandao ya kijamii, na hapa tunaenda kumcheki Guardian Angel ambaye ni msanii ambaye anafanya poa sana. Ukizungumzia star ambao wanatajwa kwa kufanya kazi kwa wingi sana na kazi zao kupata mashabiki wengi wa kutosha. I say Guardian Angel anakuwa ni wa kwanza kwenye A-list ya gospel artist ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa huyu mshikaji jana kuna tukio ambalo liliweza kutokea na watu wakawa wanafurahia namna ambavyo ni mwaka mpya, alafu Mungu ameweza kumkumbuka mja wake. Sasa Guardian Angel jana ilikuwa ni birthday ya kwake. Jamaa aliweza kuzaliwa tarehe 4, yani Januari, ikawa ni tarehe ambayo mshikaji aliweza kuzaliwa na ikawa ni kitu kikubwa sana kwake pamoja na mpenzi wa kwake. Na ikumbuke kwamba Guardian Angel yuko na mpenzi wa kwake ambaye anajulikana kama Esther Musila, ambaye kwa sasa pia ni msanii anafanya poa, na ukifika pale YouTube ya kwake ya Esther Musila utakuwa unaelewa kipi na kizungumzia leo hii. Sasa hawa washikaji wamekuwa kwa uhusiano kwa muda mrefu sana, right? Kama ni miaka 2 hivi na nusu nikicheki poa, right? Na watu wengi wamekuwa wakiongea sana nini kwamba hawa washikaji kama hivi wanachezeana, kuna chochote ambacho kitaendelea kutokana na namna ambavyo wanaishi, unajua. Sasa ambacho walikifanya jana imewekwa wazi kwamba washikaji walikuwa wako pamoja na mapenzi ni kitu kikubwa sana ambacho huwezi kukieleza. Inabidi wabidi tu waweze kuelewa namna ambavyo wanaishi. Sasa jana Guardian Angel aliweza kufanya harusi na mpenzi wake ambaye ni Esther Musila, na ni kitu ambacho watu wamefurahia sana, wasanii tofauti tofauti wameonyeshana kwamba wanawakubali kuona kwamba Guardian Angel sasa hayupo single, yuko pamoja na Esther wa kwake na maisha itakuwa inakwenda vizuri sana. Sasa ambacho mimi nimeona nikusogezee ni story hapa, alafu upate kuenjoy namna ambavyo maisha zinakwenda. Sasa wacha nikusomee kile kitu ambacho aliweza kukiweka pale wazi kwenye Instagram kwake ili uweze kuelewa namna ambavyo star wa muziki wa gospel amefurahia nini. Sasa picha ambayo aliweza kuachia pale amesema kwamba hivi: "And on my birthday God did it again, Mr. and Mrs. Omwaka." Yani hicho ndicho Guardian Angel aliweza kuandika pale kwamba ni siku ya birthday yake, lakini Mungu ameweza kufanya tena na kuwezesha yeye na mpenzi wa kwake wakawa pamoja. Sasa mimi wacha nikusomee comment tofauti tofauti kutokana na wasanii ambao Guardian Angel anawamiliki na pia mashabiki tu ambao wanamkubali kinoma sana. Sasa kuna jamaa anajulikana kama Derrick, huyu ni msanii ambaye yuko chini ya Guardian Angel ambaye anafanya poa sana. Aliweza kufuatanisha na caption na comment ambayo inasema kwamba hivi: "Congratulations music doctor, may God bless you to be with you as you enter into a new year chapter and new season in your life." Na akatia emoji za kushukuru kwamba anamkubali Guardian Angel na Mungu aweze kumwezesha kuendelea na maisha mazuri na vitu kama hivyo. Sasa wa pili alikuwa ni Wisdom 254, huyu ni mwanamuziki pia wa gospel anafanya poa sana, akasema "Congratulations my brother family, right, tuko pamoja kifamilia kinoma sana." Watatu wakawa ni Hope Kid, miongoni mwa dancehall artist ambao wanafanya poa gospel, anasema Jiman na kuachia emoji za kutisha sana. Sasa wanne akawa ni Wahu, miongoni mwa watu ambao wanafanya poa sana, ni msanii pia ambaye yuko poa kinoma sana, akasema congratulations, azidi kuenea mwanangu. Sasa wanne, watano wakawa ni Steven Kasolo, pia huyu ni mwanamuziki wa gospel ambaye anafanya poa na pia nyimbo zake zinakuwa zinatamba sana. Of course ni kutokana na style yake ya utunzi na vitu vingi sana ambavyo vinafanya muziki wake unapata kuenea kinoma sana. Sasa akasema kwamba nimefurahi kuona kwamba nyinyi washikaji mko pamoja. Kuna mwingine anasema Nika the Queen, huyu ni pia ni mwanamuziki dada ambaye yuko poa sana, anasema anafurahia Mungai pia yeye hakuachwa nyuma, akasema kwamba anakubali namna ambavyo vinakwenda vimishamishe. Sasa kuna Timeless Noel, huyu ni MC, naweza sema ni MC na pia ni mwanamuziki Ambaye ni kama yeye ndiye alikuwa alikuwepo pale kwenye harusi ya kwake. Akasema kwamba super proud to be the MC, congratulations my brother, right? Na kuachia emoji za love kuonyeshana kwamba amekubali namna ambavyo mshikaji yuko forward. Sasa kuna mwingine DJ Mo ni gospel DJ ambaye anafanya poa sana. Wasanii walikuwa wengi sana, kuna DK, kuna watu wengi sana. Good Luck kutoka TZ, right? Pia ni mwanamuziki ambaye amewahi kufanya collab na ikawa poa sana. Sasa kuna Zikonyi, kuna Jugush amesema kwamba happy manze, baraka sana kinoma. Kuna Arboy manze pia ameweza kumkubali Jovio, right? Sasa wasanii wameweza kuja kuonyeshana kwamba wanakubali sana namna ambavyo washikaji watakuwa wanaishi. Una kipi cha kusema? Achia comment ya kwako pale, uniambie kama unaikubali hii cup ya Guardian Angel na utakuwa umetisha kinoma sana.